The way, ukiachana kupoteza huu mchezo, mi binafsi nimefurahi sana baada ya kumuona Tarryn Allarakhia miongoni mwa wachezaji ambao nadhani kama tunataka ku progress kwenye huu mpira wa sasa hivi kwa hili taifa na matamanio ya watu wengi, basi tunahitaji kufanya recruitment ya wachezaji wengi kama kina Tarryn Allarakhia. Come on, yule jamaa jana ameonyesha namna ambavyo mpira wa madaraja ya juu unapopaswa kucheza. What a performance kutoka kwake.
Nafikiri ukiangalia kwanza huyo Tarryn Allarakhia huyo, ukiangalia aliwahi kuitwa.
Of course, AFCON iliyopita.
Yes, aliitwa AFCON iliyopita na sijajua ni kitu gani ambacho kisababisha watu wasiendelee kumuita, kwa sababu ukiangalia hata kwa nyakati zile ndio itu alivyokuwa na dribble, ulikuwa unaona kwamba ni mchezaji ambaye kuna kitu anakifahamu.
Yeah.
Positioning awareness yake, jinsi anavyotembea na mpira, jinsi anavyokuwa anawapasia wengine, unaona kuna kitu tayari ambacho anacho kwenye akili yake. Unajua kucheza mpira ya kwanza pia ni awareness ya mchezaji mwenyewe, jinsi ambavyo anataka kucheza mpira ili sisi tuweze kumuona nini anacho kwenye mguu wake.
Yeah. Sure.
Lakini kwa kiasi kikubwa ndio maana nasema kwamba sasa hivi nimeona hata katika mitandao ya kijamii watu wengi wanajaribu kuweza kumpongeza na kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akatoa kitu kizuri sana katika national team yetu.
Yeah.
Unajua hata ukisikiliza maneno ya Hemed Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa, nimeona hapa anasema kwamba siku ya jana timu ilitengeneza sana nafasi, lakini bado shida ilikuwa ni katika umaliziaji. Kama unakumbuka neno langu jana wakati ninatoka hapa, nilisema kwamba yani kila Tanzania inavyocheza, yani ni ngumu sana kuweza kuipa ushindi, yani ni ngumu sana kuweza kusema Stars itashinda, lakini kunakuwa na option ya kutoa sare au kupoteza, na ndicho ambacho kimeweza kutokea katika mchezo wa Zambia jana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia mchezaji wa namna hiyo inakupa ule uwezo wa kujua kabisa kwamba namna tunavyokwenda sasa hivi ni mpango mkakati gani kama taifa tunao wa kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza vijana wengi zaidi ambao wanaweza kuja kuleta new vision ya timu ya taifa, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi tuna wachezaji ambao tumewatumia kwa kiasi kikubwa.
Sure.
Umemsikia kocha hapo anasema, na hili limekuwa pia nalizungumza kwa kiasi kikubwa, tumewatumia kina Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva kwa muda gani?
Sure.
Simon Msuva pamoja na Samatta wametumika kwenye vilabu mbalimbali, lakini pia wametumika kwenye national team kwa muda mrefu, na ni mojawapo ya wafungaji wetu ambao wapo katika ile ranks za juu zaidi katika kuscore mabao. Unamzungumzia Msuva ambaye ana mabao zaidi ya 20, unamzungumzia Samatta ambaye ana mabao zaidi ya 20.
Yeah.
Sasa baada ya hawa wachezaji ambao walikuwa wanakupa mabao energy yao kuanza kushuka, sisi kama taifa tunaandaa sasa mkakati gani wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji ambao watatusaidia katika eneo la ushambuliaji. Na kitu ambacho nasema tunatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba tuna kiangalia vizuri, tuna talent nyingi sana, sio kwamba hatuna wafungaji.
Yeah.
Tumeona kina Mzize wakifunga mabao mengi wakiwa katika klabu ya Young Africans, lakini vile vile tumewaona Kelvin John anafanya vizuri kwenye ligi anayocheza, na tumeona na mechi ya mwisho nafikiri niliyomfuatilia alifunga mabao mawili.
Yeah. Yeah, sure.
Sasa mwisho wa siku, lakini ndio Kelvin John huyo huyo ambaye mara nyingi amekuwa hajumuishi katika timu ya taifa. Sasa wewe kama kocha unalalamika vipi una shida ya mshambuliaji, lakini wale ambao tunaona ni washambuliaji ambao wanapatikana hata nje, wewe umekuwa uwaiti kwenye timu ya taifa, alafu unasema kwamba labda tutapata, tunapataje kama uwatumie wale ambao wapo?
No.
Unajua wakati mwingine mtu katika kuzungumza tu unaelewa kwamba huyu mtu anazungumza kiprofessional au anazungumza kijanja janja.
Yeah.
Hiyo inakuwa nayo ni changamoto wakati mwingine, kwa sababu mwisho wa siku wewe kama kocha kazi yako ukiwa katika national team ni kuhakikisha kwamba unaita wachezaji wote ambao unaona kabisa wana vigezo vya kuweza kucheza kwenye eneo ambalo wewe unahisi una mapungufu.
Yeah.
Sasa kama hatui na utaratibu wa namna hiyo, tunaita wachezaji kwa mazoea kwamba najua leo naweza nikamwacha Samatta, lakini kwenye mchezo unaokuja tunaweza kumtumia. Na naweza nikasema kitu kimoja, unajua ukiangalia hili kundi ambalo tulikuwa kwenye michuano ya kombe la dunia kwa kiasi kikubwa na aina ya kundi ambalo tunaenda kucheza AFCON, lile kundi la AFCON ni ligumu zaidi kuliko ile la kombe la dunia.
Yeah, yeah, sure.
Sasa mwisho wa siku unashindwa kupata matokeo chanya katika michezo ambayo, kwa sababu ukiangalia katika hili kombe la dunia mpinzani ambaye unaweza ukasema yule alikuwa ni heavyweight kweli kweli ni Morocco. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba Morocco amepata matokeo mazuri Wapinzani karibu wote na mpaka anafuzu kwa idadi ya alama nyingi zaidi kuliko mpinzani hata anayemfuata wa pili.
Yeah.
Unaona kuna hilo gap la alama sana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wapinzani wengine waliobakia, unakuta kuna Congo Brazzaville, lakini wakati huo pia unakuta timu kama Niger na hizo kama Zambia, ambao hawa wapinzani kwa kiasi kikubwa ulitegemea uweze kuona consistency ya kupata matokeo mazuri.
Yeah. Wakati Jose anaeleza.
Mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa, sio tu mwalimu, ni wachezaji wengi ambao hawajaenda kwenye kikosi ambao mwalimu aliwajumuisha kwenye kikosi. Kwa mfano unamzungumzia Dickson Job alijumuishwa, lakini yupo kwenye klabu yake. Mimi mwenyewe nitegemea nimuone Selemani Mwalimu akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Zinaweza zikawa sababu ambazo labda klabu yake iliona abaki kwenye majukumu ya klabu kuliko kwenda kwenye majukumu ya national team, kama ambavyo imetokea matatizo yaliyomkuta mtu kama Kelvin John, ambapo huenda angekuwa amekamilisha taratibu zake zote, inawezekana mara hii tungemuona.
Yeah.
Ndio generation ambayo tunaitazama inaweza ikawa replacement sahihi, na siku zote inabidi tukubali kama tumeamua kuandaa generation nyingine.
Yeah.
Sasa huu ndo uhalisia wa generation ambayo inaenda kuandaliwa kuja kuwa timu ya taifa labda ya baadaye, kujiandaa kuelekea AFCON 2027, kujiandaa kuelekea AFCON 2025 ambayo ndo iko karibu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji ambao wapo, yes, mwalimu inawezekana amemaliza kazi yake, kwamba tumeona walau timu imetengeneza nafasi kwenye mchezo wa jana, lakini bado tukirudi sasa, nani ambaye anaweza kazitumia zile nafasi kukua mabao?
Yeah.
Tukaangalia na washambuliaji ambao mwalimu aliwaita, labda mshambuliaji kiongozi ambaye tulikuwa tunamuona inawezekana ni Paul Peter Kasunda wa JKT Tanzania, ambapo ukimtazama makuzi yake amepita kwenye academy ya Azam FC, ambapo Azam FC imekuwa ni mhimili mkubwa katika ligi yetu kukuza na kulea wachezaji wengi ambao wanakuja kutoa ushindani na kuvitumikia vilabu vingi, lakini pia kutoa wachezaji wengi kwa maana ya senior team ya Azam FC imekuwa ni timu ambayo inatoa wachezaji wengi kuja kwenye national team.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo kama wachezaji wanaoitwa let's say hawana experience ya kutosha na timu ya taifa, bado hawajakutana na mechi nyingi za kiushindani, unaweza ukaona watu kama kina Israel Patrick Mwenda, akina Pascal Msindo, akina mtu kama Lusajo Mwaikenda, ndo hawa sasa generation ambayo inatakiwa iaminiwe kama tutaenda kwenye AFCON 2025.
Yeah. Yeah.
Yaani tusitegemee tuwe na matokeo ya kushtusha ama ya kushangaza, kwa sababu kama tumeamua kutengeneza timu inabidi tustiki kwa, lakini kama ilikuwa ni timu tu ya kuwaita wachezaji ili waje wapate experience na michuano walau na wao wapate kuonekana, basi timu ya taifa inayokuja inaweza ikawa ni timu ya taifa ya tofauti na hii ambayo iliitwa. Kwa sababu nilikuwa naangalia toka tumecheza na timu ya taifa ya Morocco, tumekuja kucheza na timu ya taifa ya Niger, tumekuja kucheza na timu ya taifa ya Congo, vikosi ambavyo vilikuwa vinaitwa nikilinganisha na kikosi cha jana nikakuta ni wachezaji pengine wachezaji watano ambao hawazidi sita ndo wanajirudia. Kwa mfano unaweza ukamkuta ni Yakuba Suleiman ambaye mara nyingi anajirudia, unaenda unamkuta Ibrahim Bacca, unamkuta Faisal Salum Abdalla.
Na hayo maeneo yanajirudia kwa sababu hatuna option.
Labda maeneo ambayo yanajirudia pengine kwa sababu hatuna option, na pengine hata waliopo bado hawatuoneshi huo ubora ambao tunaweza tukawa tunautafuta.
Yeah.
Kwa hiyo bado hata wachezaji ambao tunaweza tukawa tunawategemea kuita kwenye timu ya taifa, inawezekana tunawatazama wachezaji wapo JKT Tanzania, wapo Namungo, wapo kwenye timu zingine kama Fountain Gate, lakini bado demands yao wakija kwenye timu ya taifa, je, unategemea watakupatia ushindani dhidi ya timu ambayo inategemea wachezaji wake wengi wanatoka kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya nchi yao ama nje ya mipaka ya bara la Afrika?
Yeah.
Bado pia inakuwa ni ngumu. Tumecheza na Zambia ambayo ina Fashion Sakala ambaye anatoka nje, ina mtu kama Paston Daka anatoka Leicester City, ina Kelvin Kampamba ambaye huyu unaweza kusema hana timu. Ina watu ambao wanacheza Israeli. Kwa hiyo ulikuwa ukitazama kikosi cha Zambia kina wachezaji wengi ambao wanatoka nje, lakini ukija kwenye cream yetu sasa ambao tuliwaita, unakuta asilimia kubwa ambayo inatoa wachezaji wengi ni Azam FC, ambao sasa ukitazama kuna wachezaji karibu 6 ambao wanatoka Azam FC.
Kwenye
Kwa hiyo bado pia tunapata kizungumkuti, ni wapi tusimame, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi, tunapoelekea kwenye AFCON, hichi kikosi ambacho kiliitwa jana, inawezekana wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi ambao kitaitwa ambacho kitakuwa kinaanza, wanaweza sio hao, wanaweza wakawa wachezaji 6 tu katika wale ambao walikuwepo jana.
Yeah. Ni hao. Nida, kuna shida kwenye kumsaidia mwalimu kuita kikosi.
Yaani mpira wa miguu siku zote unataka hivyo.
Yeah.
Tunapaswa kuanza kuandaa kila kitu. Yaani tuandae kuanzia makocha mpaka wachezaji, ambao hawa makocha wakiwa wengi kwenye taifa.
Yes. Ndio.
Yeah.
Fuatilia mataifa yote yenye makocha wengi, wanakuwa wanaandaa wachezaji wao wenyewe. Yaani mpira unakuwa ni passion kwenye taifa.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri nzuri ya kuandaa wachezaji wazuri ni lazima kwanza uandae walimu, then zinafuata facilities. Unaweza ukachukulia tu mfano mdogo labda kwenye taifa, let's say la Tanzania, tukaangalie shule, tukaangalie na walimu wanaopatikana. Leo hii unaweza ukakuta wasomi wengi wamefika hadi vyuo vikuu kwa sababu shule zilijengwa nyingi, walimu wakawa wengi ambao walikuwa wanawafundisha wale watu mpaka wakafika kule juu walikofika. Tukirudi hata kwenye mpira wa miguu inahitajika tunasema facilities, kwa maana miundombinu iwe ya kutosha, then tuwe na walimu, kwa sababu wale walimu ndio wataenda kutuandalia wachezaji kule chini, then wale wachezaji ndio wanaweza wakaja huku juu kuhakikisha wanalitumikia
Yeah.
Swali langu
taifa.
Kwani
ambalo nataka nikuulize Lissu kupitia hicho ambacho ameweza kukiongea.
Ndio.
Ukiangalia wachezaji wote wanapatikana timu ya taifa sasa hivi, si ni wachezaji ambao wanakidhi kucheza soka la ushindani popote duniani au Afrika tu tuseme, tusiende duniani sana.
Naam. Oh yeah.
Tuzungumzie wachezaji ambao tulionao kwenye vilabu vya Simba na Yanga pamoja na Azam, si ni wachezaji ambao wanakidhi kucheza soka la Afrika?
Malizia swali afu mimi nitajibu.
Si ndio nani, ndio hilo sasa, si wachezaji wanao ni hapo ni kujibu ndio au hapana kabla hujaenda hapo.
Sasa hapa hapa hapana, hapana.
Yaani kwa hiyo wachezaji wanaopatikana Simba au Yanga na Azam wachache hawawezi kucheza soka la ushindani Afrika.
Popote Afrika.
Yaani hawawezi kucheza soka la ushindani Afrika.
Si popote.
Yaani nazungumzia wanaweza kucheza soka la ushindani Afrika au hawawezi?
Bado kwenye uhalisia bado.
Katika uhalisia unasema bado. Lakini hawa wachezaji ndio wachezaji ambao tumewaona wanavisaidia vilabu vyao vya hivi vilabu kuweza kufika mbali Afrika. Naweza nikazungumzia vizuri tu kwamba kwa mfano kombe la shirikisho, hizi timu si zimetoka kufika fainali hivi majuzi.
Mimi naomba
Kwa kiasi kikubwa naweza nikasema kwamba kuna exposure ya wachezaji ambao ni wa kimataifa ndio iliweza kuongezwa katika hivi vilabu na vikasaidia hizi timu kuweza kufanya vizuri.
Ndio. Sahi.
Lakini ndio maana nataka kusema kwamba aina ya wachezaji tulionao sio tu hao ambao wanapatikana Simba na Yanga, lakini njoo nje, nenda pia nje. Angalia wakina Novatus Dismas, angalia wakina Mbwana Samatta, kina Msuva, angalia wakina Calvin John, kina Haji Mnoga na wengineo wengi ambao wanacheza nje.
Ndio. Oh yeah, sahi.
Hawa wachezaji mimi ninaamini kwanza kina Novatus, kina Samatta, kina Msuva na wengineo wengi wamepita katika maeneo mazuri ya kuweza kulelewa kimpira na makuzi yao mpaka kufika katika soka la ushindani wamepita katika misingi sahihi. Sasa katika resource iliyopo, na hiyo resource tumeona inafanya vizuri. Kwa mfano ukiangalia tu katika timu ya taifa ya Madagascar ina wachezaji wengi wa kawaida, ina wachezaji wengi wa kawaida.
Naomba nimalizie kidogo.
Ngoja kwanza, utamalizia. Kuna wachezaji wengi ambao ni wazuri kwenye timu ya taifa ya Madagascar, lakini hawa wachezaji ambao ni wazuri wengi wao wanaonekana hawana majina makubwa ya kisoka, lakini ni timu ambayo ukiangalia inacheza kwa mipango na unaelewa inataka nini kiwanjani.
Ndio.
Katika hawa wachezaji, usiseme tu chani, katika hawa wachezaji kwa mfano tuliwahi kucheza na Guinea.
Ya chani lakini.
Yeah.
Guinea ile ambayo ina kina Serhou Guirassy anacheza Borussia Dortmund ya Ujerumani,
Yeah.
Kafa nje ndani.
lakini akafa nje ndani. Where that spirit, hiyo spirit iko wapi ya kuendelea kucheza kwa soka la namna hiyo la kupata matokeo kwenye mechi ngumu?
Kocha ni nani? Kocha alikuwa ni
Huyo kocha alikuwa ni Hemed Morocco.
Emedi Morocco. Kocha Emedi Morocco.
Yes, I declare kabisa kwamba alikuwa ni Hemed Morocco.
Yeah.
Sasa huyo kocha wa kuendelea kutoa kitu kwa mwendelezo yuko wapi? Mbona tunaona ups and downs nyingi, kuna kupanda na kushuka, hatuoni kile kile kitu ambacho kinatakiwa kitoke.
Hiyo ndo football.
zungumza?
Golikipa alikuwa Ali Salim.
Goalkeeper alikuwa Ali Salim yuko Dodoma. Kwa hiyo huyu tunaozungumza bado, mimi ndo maana nimezungumza hivi. Kwenye timu yetu ya taifa kuna shida sio tu kwa kocha ambaye si inawezekana wengi tunamtazama.
Lakini unakubali kwamba kocha ni tatizo Taifa Stars?
Naomba yaani sasa shida sio kocha tu. Kwa sababu
Yaani unakubali kwanza kocha ni tatizo?
mimi matatizo yangu yapo kama manne.
Ndio.
Kwanza, kupanda na kushuka kwa viwango vya wachezaji wetu, hawana mwendelezo mzuri kuanzia kwenye vilabu vyao, kitu ambacho kinasababisha timu
Ndio. Kina nani hebu tutajie walioshuka viwango kwenye vilabu vyao.
Uendelee na matatizo.
kitu ambacho kimetusababishia wachezaji wale wale wasio wanajirudia kwenye timu ya taifa. Ndio maana nilikutolea mfano Abu, nikakwambieje leo hii naweza nikakwambia nitajie kikosi cha Spain ukanitajia, cha Ureno ukakitaja, cha Morocco, cha Egypt.
Kwa sababu wachezaji wao hata kwenye vilabu vyao wana mwendelezo mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo shida yetu bado ni kubwa, sio kwa kocha tu. Kwa hiyo tunapozungumza kitu tusimwangalie yule mtu ambaye yuko pale juu.
Abu, naomba unisaidie kumwambia Liso
Kazi ya kocha.
Yeah.
akubali kwanza basi, akubali kwamba kocha ni tatizo au sio tatizo.
Bana, kwenye hilo of course mna hoja, lakini nadhani kila mtu anazungumza kile ambacho wengi wanadhania kocha ndio sababu. Lissu anaamini kwenye kupanda na kushuka, lakini after all hii ndio football.